Ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya salamu na kumhimidia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia kumwombea rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, mpenzi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia ziwaendee watu nyumbani kwake, sahaba zake na watu wote wema. Kusema kweli, hafla hii kwa maoni yangu imekuwa kubwa na bora zaidi kuliko miaka yote, kwa sababu katika hafla hii tumeonyesha utiifu wetu na mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo. Na mimi nataka nimpe pongezi za dhati kabisa Sheikh Abubakar kwa mafanikio haya. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Mheshimiwa Sahibul Maqam Said Jafar, naibu kadhi mkuu wa taifa, Sheikh Samir, Sheikh Kidago na masheikh wote mliopo hapa, salamu zangu leo zinarudi pale pale kwenye mahaba ya kweli kwa Bwana Mtume, kwa sababu kumpenda Mtume ni moja ya maagizo ya Mwenyezi Mungu kwetu. Qur'ani inasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema Nabii Muhammad, uwaambie Waislamu kwa ujumla kwamba ikiwa munampenda Mwenyezi Mungu, kumpenda kwa dhati na kumpenda pia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, basi nipendeni mimi na mfuate mafundisho yangu. Mkinipenda mimi na kufuata mafundisho yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapenda, lakini pia atakusameheni madhambi yenu. Kwa hiyo ni jambo la kweli kwamba kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sisi ni jambo muhimu sana, na kumekuwa na mifano ya wazi kabisa iliyoonyeshwa na masahaba wakati wa Bwana Mtume.
Pale baadhi yao waliposhindwa kulala kwa ajili ya kutaka kumnusuru Mtume. Rabia alikutwa na Mtume usiku, yuko nje na ana chombo ndani yake kuna maji, hakulala, lakini kaweka maji kwa kuamini kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kuwa anahitaji jambo, basi atoe huduma angalau ya kumpa maji, maana yeye hakuwa na uwezo mkubwa, fukara, fakiri. Bwana Mtume alipomuona usiku wakati anatoka kwenye baadhi ya haja zake, alimuuliza, alam tajid daran yuwika, swali la Mtume, wewe hujapata nyumba ya kukuhifadhi usiku huu wa leo? Hasa hapana, nyumba zipo, mimi nalala msikitini huko, lakini niliamini kwamba unaweza kuwa na shida, basi nikakufanyia hii khidma wewe. Basi Bwana Mtume kwa furaha akamwambia, yaomba unachotaka, mimi nikuombea. Yule bwana mkubwa akili ikawa kwamba nisiombe mali, sasa ingeweza kupata. Dua ya Mtume ikiombwa inajibiwa, na inajibiwa wakati huo huo. Ilikuwa Mtume akiomba dua kabla hajashusha mikono yake, basi ilijibiwa. Tunaomba mvua inyeshe ya Rasulullah, kuna watu wanahiliki, halaka aliyalu wajaa almawashi, watu wanakufa, wanyama njaa zinataka kuwaua, tuombe mvua. Akiinua tu mikono akasema, Allahumma ghis, Mungu lete mvua. Wanapata maslaha, wanapata nafuu, mvua inapiga. Sasa angeomba kwamba nataka hela, angekuwa na fedha vile vile, lakini yeye akamwambia Mtume, uridu murafaqatuka fil janna, bwana mimi sitaki hela, mimi nataka niwe na wewe, maana nakupenda sana, mimi najua baadaye tutaachana, sasa mimi nataka tuwe pamoja peponi. Mtume akamwambia, omba lingine, ile hapa, omba lingine. Sasa bal huwa dhaka. Sasa mimi ni hilo hilo. Omba lingine hapana, kwa sababu wala mimi sijakwambia niombee, wewe ndio umesema. Sasa hilo hilo mimi nataka kwenda kule. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, a'inni ala kathrati sujudi. Kwa maana na Mtume kwamba na wewe
Sallu ala Nabi Muhammadin.
nisaidie sasa kwa kusali sana. Nataka kwenda peponi, lakini fanya juhudi wewe mwenyewe ya kusali sana. Huu ni mmoja wa mifano mizuri ya watu walioishi na Mtume na kumpenda. Tena walimpenda kwa dhati kabisa, na mapenzi yao hayakuwa na shaka. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amwambia haaminiki imani yake mtu mpaka mimi niwe napendeza zaidi kwake kulikoni ye mwenyewe, mali yake, ndugu zake, watoto wake. Akasema, Rasulullah, yote madogo mimi naweza, ila nafsi yangu siwezi. Akawa basi bado. Baadaye akafikiri, akaona kwamba ni muhimu abakie upande wa Mtume. Akasema nakupenda kuliko chochote mpaka nafsi yangu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi sasa imani yako iko sawa. Mifano ya kweli Ya Sayyidina Umar bin Khattab ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi wajibu wetu ni kumpenda Mtume kwa matendo, kama haya niliyosoma huko kwamba tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata miongozo na mafundisho yake. Huwezi kuhesabika kwamba wewe unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo huo wewe ni kinara wa maasi, kiongozi wa upinzani wa kumpinga Mtume, utakuwa unasema uongo. Lazima uwe mfano kwamba kila aliloagiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wewe unakuwa wa kwanza kutekeleza. Huu ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo mahaba ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya wajibu kwetu sote, na mimi naamini kuwepo kwenu nyinyi hapa mpaka wakati huu na mvua inanyesha ni matokeo ya mapenzi yenu ya dhati ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukimpenda Mtume, radul fi'li iko na yeye anakupenda. Unaweza ukampenda mtu afu akawa hakupendi, iko hiyo. Yako maneno ya Imam Shafi anasema, wa min albalia an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghayruka. Unaweza ukawa unampenda mtu lakini yule unampenda hakupendi wewe, anampenda mtu mwingine. Hii inatokezea hata kwa sisi. Unaoa mwanamke unadhani unampenda, kumbe mwenzio ana mtu wake mwingine huko. Mtihani mkubwa. Lakini ukimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi maana yake ni kwamba Mtume moja kwa moja atakupenda wewe, na kila wakati ukijiunganisha naye unaunganishwa vizuri. Ukisema tu assalamu alaika ya Rasulullah, ukisema tu kama hivi nimesema hapo, zifika kule kwa Bwana Mtume. Ukisema tu ayu rajulin muslim sallama alayya illa radda Allahu alayya ruhi fi jasadi hatta arudda alayhi salam. Maneno ya Mtume.
Swalie Mtume Muhammad.
Wewe ukisema tu assalamu alayka ya Rasulullah, Mtume anakurejeshea mrejesho mzuri kabisa. Sasa huu ni ukweli kwamba sisi tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumpenda kwetu ni kwa moyo na vitendo. Wengi wetu hapa tumesafiri kutoka maeneo mbalimbali. Kuna watu wametoka Dar es Salaam, kuna watu wametoka Tabora, kuna watu wametoka Kigoma, maana sije nikajisahau na mimi. Kuna watu wametoka Kenya, na kwa gharama zao wampenda Mtume. Na leo Sheikh Mziwanda angepata lawama kubwa kama angesema bwana, kwa sababu kuna mvua tupeleke haraka haraka ya mambo tumalize, kwa sababu ungewaudhi watu wengi sana. Watu wengi wapo hapa kwa sababu ya mapenzi ya mtume wao, na wala hawana mbadala. Hii mvua ya Mungu, mvua ni rehma, inanyesha hapa, lakini pia na sisi tuko na mtume wa rehma, tuko naye hapa. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwamba tumethibitisha kwa vitendo mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Basi salamu zangu mimi leo hizo, kama nilivyosema, nitoe salamu zangu kidogo hapo, na nasaha ziko humu. Nasaha zangu ndio hizo hizo na salamu zangu ndio hizo hizo. Tunawaombeeni na ninyi wote mliokuwa hapa, mliofika hapa, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na wawekee wepesi katika safari zenu za kurudi katika miji yenu.